Mimi Ibra kwa akili zangu, Shabani Juma akitua Yanga mje mniue hapa.
Kwa maeneo ya Magomeni Kagera, mtazamaji wa Shutikali TV, hapa niko na kaka ambaye ni shabiki wa Simba anaitwa Ibra. Ibra alisema kwamba endapo Djuma Shabani atatua kunako klabu ya Yanga basi yeye anaomba auliwe, na maneno hayo alisema kipindi kile cha tetesi za usajili wa Djuma Shabani. Huyu hapa Ibra, mambo vipi?
Safi tu dada, kwema.
Wakati unasema maneno hayo kwamba endapo Djuma Shabani atatoa kunako klabu ya Yanga, nini kilikupelekea kusema maneno hayo?
Kilichonipelekea ni ukubwa wa mchezaji Shabani Juma kulingana na ukubwa wake na klabu alokuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ndoto kubwa sana kutua ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo nilipelekea niongee vile kwa sababu nilikuwa na uhakika mkubwa kwamba haiwezekani. Kwa hiyo leo hii ametua, basi nimeshukuru, lakini ni ndoto zangu alikuwa ni kumuona akitua katika klabu yangu ya Simba kwa sababu mimi ni mwana Simba, lakini ametua ndani ya Yanga, sio mbaya, amepelekea soka letu kukua zaidi na jina lake jinsi lilivyo. Kwa hiyo niwaambie wana Simba kwamba sikuongea kwa nia mbaya, niliongea kwa hamasa ya soka letu na kuwapa hamasa wachezaji wengine zaidi ya yeye kwamba wanaweza wakatua katika ligi yetu, mkae mkijua kwamba zaidi ya Juma ana uwezo kutua katika ligi yetu. Kwa hiyo ndio hicho kilichopelekea.
Sasa ya kusikia kwamba Djuma Shabani tayari amewasili jijini Dar es Salaam na ni mchezaji rasmi wa Yanga, ulijisikiaje kwa upande wako?
Nimejisikia vibaya kwa sababu nilitamani kwamba akitua nchi hii anaweza akawa mchezaji wa Simba. Kama mimi mwana Simba sijafurahishwa sana, ila niwapongeze wana Yanga kumsajili Shabani Juma, ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji mzuri na ataisaidia Yanga.
Akilimali Makame yeye ni mmoja wa watu ambao walisikia maneno ya Ibra akisema hivyo. Je, Akilimali Makame, una lipi la kuwaambia baadhi ya mashabiki ambao pia wanakuwa hawana imani na klabu zingine?
Mimi nasema hili ni funzo tu, hili ni funzo kwa watu wengine ambao wanaibeza Yanga au ambao wanaishi kwa kukalili kwamba Yanga ni timu maskini, lakini kwa sasa hivi nataka niwakumbushe kwamba Yanga tuna pesa, tuna pesa ndefu, tuna uwezo, tunaweza kufanya lolote duniani. Hata tukiamua kumleta Cristiano Ronaldo leo Yanga tunaweza. Leo ni funzo kwa Ibra ambaye ni shabiki wa Simba na shabiki pia wa Shabani Juma. Mimi nasema tu waendelee kumpenda Shabani Juma na alivyoahidi yeye amesema ataupiga mwingi. Kwa hiyo Ibra, mimi naweza kukaribisha usikae kwenye shida kwa sababu tayari kwako kumeshaingia bundi. Ni vyema tu ukahamia kwa mchezaji wako Shabani Juma yuko Yanga. Njoo tujumuike pamoja kwa sababu hii timu tunakwenda kuchukua ndoo ya Afrika. Kwa hiyo karibu sana, usibishe na kwa hili kwa sababu utakaporudia kusema waje waniue unaweza ukafa kweli. Yanga tunakwenda kuchukua ndoo ya Afrika. Karibu sana Ibra. Hili ni somo kwa watu wengine wanaibeza Yanga.
Amesema kwamba alikuwa anafanya kama hamasa. Je, umeona kitu ambacho amekifanya kimehamasisha kwa namna fulani?
Ya ndo wana michezo wanavyokuwa, watu wa mpira, sisi Simba na Yanga ni watani, unaona? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni swala zuri kwa sababu limeleta hamasa. Mpaka leo hii watu wanakuwa wanamuongelea nini ile kauli yake, watu wana ile video inasambaa sana kwa sababu aliongea. Umeona? Hii inaleta hamasa. Unajua unapokamilisha jambo afu yupo kumtania la sana, na ndio maana Haji Manara tulikuwa tunamfaidi sana watu wa Yanga.
Umemsikia Ibra mwenyewe amethibitisha hilo kwamba ni kweli alisema, lakini alichokuwa anamaanisha ni hamasa na utani uliopo kati ya Simba na Yanga. Kwa upande wake Akilimali Makame pia amesema wamejifunza, ila wasilete dharau, lakini pia wao wana uwezo na wana pesa. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera amesimama Engineer Hatib Shutikali.